Kila mmoja ana ndoto, ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Lile ndo walisema hapa sio basi tu nadhani walisema ni rangi ya Equity. Basi tunanyamaza tumalize kwanza.
Okay, karibu tena kwenye Zogo Mchongo. Hapa ndio mahali husika ambapo unapata zogo la masuala ya kifedha, at the same time unapata mchongo ambao unakuja kupa masuluhisho ya hilo zogo tunalolizungumzia hapa. Kama ilivyo ada, jina langu ni Adam Mbwana, lakini siko peke yangu studio. Niko na mrembo Lu.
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 Naitwa Elizabeth Michael. Lulu ndo wengi ambavyo wanapenda kuniita. Na niko hapa, tuko kwenye Zogo Mchongo. Jamani, zogo letu la leo ni hivi, naogopa.
Uf, umefanya warm up?
Wewe uogopi? Uone leo sijapiga heels, yani nimevaa raba kwa sababu najua yani hapa leo ni mchaka mchaka.
Kwa kweli.
Lakini kikubwa ambacho nimependa Adam ni kwamba wageni wetu wa leo, kwanza tumepata bahati, hatuna mgeni mmoja, tuna wageni.
Tuna Wageni, naam.
Lakini pia wageni wetu wa leo kwa asili yao tu ni watu wa zogo.
Bwana bwana bwana. Sasa hapo ndo maana zogo limefika wakati wake.
Naam.
Exactly. Sasa Lulu, bila kupoteza wakati, naomba tuwatambulishe wageni wetu alafu waje hapa ili zogo liweze kuanza.
Okay.
Yes. Naambiwa wageni wetu wa leo ni wasemaji wa timu kubwa Kulwa na Doto hapa Tanzania.
Wow.
Wana followers wengi kwenye social media.
Aha.
Yaani hata wakiposti nukta, comment zinatiririka.
Aha. Ndio hao nawafikiria.
Unaweza kawa hauko mbali sana. Ndio hao hao.
Tuendelee.
Basi mabibi na mabwana, naomba niwalete studioni, stejini, kwenye stage ya Zogo Mchongo, Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe.
Oyo, oyo.
Hey, wasemaji.
Karibuni sana kwenye Zogo Mchongo.
Karibu sana. Shwari shwari.
Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Ali, karibu sana.
Ah, mimi tutakumbatiana tu.
Jamani, Lulu, picha baadaye bwana.
Haki sawa kwa wote jamani. Haki sawa kwa wote.
Hata singesema ningeifuata.
Karibuni sana kwenye Zogo Mchongo.
Asante.
Umeona na faidi.
Sogea huko mwisho.
Kumekucha.
Nimewaambia zogo. Kumbato tu lishaanza kuleta zogo. Leo tutatoboa kweli hapa.
Kitambaa bado.
Haya.
Kitambaa.
Jamani. Sawa. Sawa sawa. Habari zenu jamani.
Safi.
Mnajisikiaje kuwa hapa?
Namshukuru.
Naam, sisi tumefurahi kwa tunajua mko busy. Wana Simba, wana Yanga wanatamani kuwasikia mkiwasemea sasa hivi kuelekea kwenye pilika pilika za usajili, lakini mko hapa, ina maana mmetupa muda wenu. Asanteni sana Ali, asante sana Ahmed.
Asante.
Mnajisikiaje kuwa kwenye Zogo Mchongo?
Anza wewe, anza.
Timu ndogo ianze.
Astaghfirullah. Haya, tunaomba Ali uanze.
Ali tuanze.
We, mi bingwa nianze? Wewe unafanya shughuli gani msimu uliokuchosha hasa ushinde kuanza? Hebu anza bwana.
Lulu, tuko huko kweli.
Ali, hiyo ni heshima, anza tu ndugu yangu.
Bwana, tumejisikia furaha sana kuwa hapa.
Okay.
Tumejisikia furaha sana kuwa hapa na tumefurahi pia kuwaona ndugu zetu.
Binafsi mimi nawaona wote wawili kwa ukubwa sana. Sawa. Kwa hiyo kuna wale ambao tunawasikia tu, sio hatuwajui. Pengine kwa ufupi Ahmed ni nani, kwa ufupi Ali ni nani, kwa ufupi sana.
Okay. Tuanzie wapi sasa? Kuzaliwa, kuja mjini.
Ambako wewe unadhani panafaa na unajisikia comfortable kuanzia. Hapo ni wewe comfortability yako.
Okay.
Yes.
Mimi naitwa Ahmed Ally, ni mzaliwa wa Mtwara, lakini nimezaliwa Shinyanga, na baadaye baada ya harakati za kusoma nikaanza kazi ya uandishi wa habari. Nikafanya kampuni yangu ya kwanza miaka 5, nikatoka nikaenda kampuni yangu ya pili miaka 3, Na baada hapo nikajoin Simba Sports Club na ndo mpaka sasa niko hapa.
Okay.
Mashallah, mashallah. Aha. Karibu Ali.
Asante. Mimi bwana naitwa Ali Shaban Kamwe. Nimezaliwa Dar es Salaam. Wakati wa shamba shamba wanakuja wametukuta hapa Dar es Salaam. Tumefanya hizo harakati za kusoma na tukaanza kazi. Mimi nilianzia kwenye printing media, nimeandika andika sana. Kipindi hicho nafanya kazi kwenye magazeti.
Nimesoma makala zako bwana.
Yes. Sio wewe tu, huyu pia wazazi wake walikuwa wanamwambia fanya kazi uwe kama huyu kijana. Alikuwa anatengeneza vijana wengi ambao walikuwa role model wao.
Historia yako ya kusoma imekuwa fupi sana.
Nataka nielezee kutoka darasa la kwanza. Kindergarten.
Fupi mno yani.
Amen.
Ali, tuendelee pale bwana kwenye kuandika.
Tukamaliza pale, tukaenda ofisi nyingine, kaa kidogo kama miaka miwili. Nikaja nyumbani kwa mabingwa Young Africans Sports Club.
Sasa Ahmed, ilikuwaje ukaacha career yako ya utangazaji na ukaamua kwenda Simba Sports Club?
Kazi ni ile ile, tofauti ni taasisi, labda unaweza kusema hivyo. Na huwa nafanya kazi kwa malengo. Moja kati ya malengo yangu ilikuwa nianze kwanza kufanya kazi ya uandishi, alafu baada hapo nije kufanya kazi ya public relations officer.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ndio vitu ambavyo nimesomea kwenye course ya mass communication. Sasa baada ya kuwa nimeshamaliza, nimeshakuiva kwenye uandishi, nikasema huu ni muda sahihi wa kwenda kufanya kazi ya uafisa habari. Bahati nzuri ikaja Simba Sports Club ambayo ni timu yangu pendwa. Kwa hiyo baada ya Simba kuja mezani, nikasema malengo ambayo nimejiwekea ya kuhama sasa kwenye tasnia ya uandishi kwenda kwenye uafisa habari, muda wake umefika. Na bahati nzuri zaidi inakuja taasisi kubwa ambayo ni Simba Sports Club. Basi sikujiuliza mara mbili, nikachagua kwenda kujoin na Simba Sports Club mpaka hii leo.
Okay, perfect. Tukihamia kwako Ali, Yanga walikupa nini mpaka ukasema bwana, mimi hapa sichomoki, sibanduki, hapa ndo nyumbani?
Nafikiri ni kutaka kujaribu changamoto mpya, na baada ya kufanya kazi kwenye media houses kwa miaka zaidi ya 10,
Haifiki.
10 nafika shehe.
Haifiki comrade. Tusidanganye umma.
Mimi nimeanza kazi 2013
Okay.
Inafika.
kwenye printing.
Basi tuendelee, inafika.
13 muulize iko wapi? Usibadilishe mada, ilikuwa wapi 13?
Nilikuwa nafanya PhD.
Asante profesa.
Subiri tuendelee ndugu yangu. Of course kujaribu changamoto mpya hiyo ya kikazi, na Yanga hawamtafuti mtu. Yanga wanatangaza nafasi, alafu mtu unajipima mwenyewe kama unatosha kwenda. Ni timu kubwa sana, ni timu kubwa ambayo mimi naamini ina watu wengi nyuma yake ambao wanawish pia kuwa pale. Kwa pengine huu ulikuwa ni wakati wangu sahihi na Mungu pia alipanga hichi niwe kipindi changu kuingia pale. Kwa hata nilivyo apply nafasi ya kazi nikawa nimepata kirahisi. Na alhamdulillah toka nimeingia nimepeleka pia mafanikio tofauti na watu wengine ambao wameingia wamekimbiza. Kuna watu toka wameingia wameajiriwa, toka wameajiriwa hao watu mambo kidogo yani nuksi yake ya maisha kayamishia kwenye kazi.
Watu wengine. Watu wengine bwana.
Sasa hiyo imekuwa shida. Mimi huu kidogo nimepeleka nuru. Kwa timu inafanikiwa tu, inapata makombe
Uzuri hawa watu wengine hawako hapa.
Mungu atuepushe na watu wengine.
na nuksi.
Watu wengine.
Sahihi, tumekuelewa.
Lakini uzuri wa watu wengine sidhani kama tunao hapa.
Tu hawapo hapa.
Ahmed, nirudi kwako.
Unatamani kuwataja?
Eh?
Hata wamekukaba.
Nitoe
Tutarudi baadaye.
Tutafika huko, tutafika. Kwa sababu hata mimi lazima hata mimi nitataka kuwajua, tujifunze.
kwenye mafanikio sasa tutapazungumza. Umevaa medali ngapi? Umepiga picha ngapi na makombe?
Ahmed.
Katika watu waliomshauri huyu bwana kwenda kwenye kazi yake ni pamoja na mimi.
Okay.
Okay.
Yes.
Yuko sahihi kwa sababu yes, yuko sahihi kwa sababu yeye alitangulia mwaka mmoja.
Umeskip hiyo. Neno kutangulia.
Alikuwa Simba tayari mwaka mmoja. Kwa maana yake mimi nilivyokuwa nataka kwenda Yanga nitaka experience bana, hii kazi ya usemaji iko vipi na nini na nini, kweli hainieleza.
Sasa mbona usemaje siku zote?
Lakini sasa yes, nakupa exclusive.
Ndio leo ameamua kutupa exclusive. We love that.
Mpaka nimenani.
Lakini sasa kitu ambacho huyu naye anakisahau, wakati Simba wanamapproach huyu Mtu pekee alikuwa anamwamini ana akili ya kumshauri ilikuwa mimi. Tuko ofisini pamoja wawili, sio kutegemeana, ananitegemea.
Basi kumbe mnategemeana. Oho.
Mimi nilimuuliza kuhusu alipokwenda. Yeye tulikuwa tuko wawili kazini. Alipopata ofa alinifuata kwa sababu anaamini na akili.
Mhm.
Hii kazi inanifaa. Kaambia kwa akili zako na hii timu mnaendana kabisa. Yaani mpo sawa sawa.
Lulu hutaki kucheka.
Kacheka.
Mimi yani mnanitia ubaya.
Nilikuwa sahihi kaka. Ushauri wangu nikupeleka sehemu sahihi.
Mimi kwanza I'm very surprised hata kujua kumbe ni watu ambao mnaongeaga na hata huko nyuma mshawahi kuongea. Unajua mimi kutokana na nilivyokuwa naona kwenye mitandao, nilikuwa nahisi ni watu ambao hata
Kuongea hawaongei.
sio kuongea tu. Huyu hawezi kukaa hapa, yule mwingine akakaa pale.
Ukweli ni kwamba tulikuwa tunaongea zamani. Yes. Sasa hivi kila mtu na njia yake.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini bado mnakutana mara moja moja mnakunywa gahawa.
Kama hapa tu.
Okay, basi tutawapa
Unajua
Si mbaya, si mbaya, si mbaya.
gahawa baadaye.
watu waliofanikiwa wana watu wao wa kuzungumza kuhusu mafanikio. Yaani mimi nazungumza nini na huyu sasa hivi? Yaani mtu aliyefanikiwa anazungumza nini? Tunaanzia wapi?
Zogo mchongo.
Mimi nikianza kumuelezea kwa mfano kuna michuano inaitwa CAF Champions League, atanijibu nini? Anaelezea nini yani kwa mfano?
Da.
Au usishangae, ni kweli. Hebu nielezee.
CAF Champions League.
Naomba tutamuelezea baadaye.
Mimi nina miaka 3 kazini. Nimeshiriki miaka yote 3 Champions League. Wewe
Mimi nina miaka 2 kazini.
umeshiriki?
Naendelea shehe. Nimeshiriki mwaka mmoja Champions League. Tulia basi sha.
Tafsiri yake nina vitu vya kukufundisha kuhusiana na Champions League.
Sahi.
Kama nilivyokufundisha uchukue kazi kwenye timu yako.
Ila kweli hiyo point. Lakini unaonaje ili swala la mitandao ya kijamii, especially kwa nyie ambao ni wasemaji wa timu kubwa hapa Tanzania? Unadhani ni sehemu ambayo ni sahihi kwa nyie wasemaji kupeleka ajenda zenu za timu zenu, au ni sehemu ambayo ni lawama tu? Yaani wewe ukiingia hata ukiposti nini lawama, hata ukiingia kufanya nini lawama.
Ni sehemu sahihi sana kwa sababu dunia ndo iko hapo ama dunia iko huko. Yaani watu wanaishi huko. Ukihesabu binadamu anaspendi masaa mangapi kwenye mitandao ya kijamii katika saa 24 za siku, ukitoa masaa 7 ama 8 anayolala, the rest masaa 15 10 na ngapi yote anakuwa kwenye mtandao wa kijamii.
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba ni sehemu sahihi mno kwa ajili ya kufikisha taarifa na ni sehemu kubwa mno kwa ajili ya kupata feedback. Unaweza ukanufaika nayo mitandao ya kijamii kama ukiwa smart enough kwenye kuitumia, na unaweza usinufaike nayo ikawa against wewe kama hautokuwa na matumizi sahihi katika mitandao hiyo.
Perfect. Ali, kwanza kabla sijakuuliza swali naomba nikae vizuri. Maana ni swali zito.
Lahusiana na ubingwa.
Huko hatujafika bado.
Sawa.
Kuna ile challenge ulifanya.
Kuna CRDB Federation Cup, unalijua? Kombe.
Jamani, jamani, jamani. Ali, swali langu litapoa.
Jana amechukua kombe la ligi ya wanawake, una taarifa?
Hey, linaitwaje? Mimi nazungumzia CRDB Federation Cup.
Ali, kombe langu, eti kombe langu mpaka nasema kombe langu.
Hilo linaitwaje?
Ligi ya wanawake.
Ali, swali langu litapoa jamani. Swali langu litapoa.
Lete maneno kaka.
Kuna ile challenge ulifanya kwenye social media. Hapo nimechukua point ya Ahmed alianza kuzungumzia umuhimu wa social media.
Yeah.
Kuna challenge ulifanya kwenye social media kwa ajili ya kumpata mrembo wa kwenda naye harusini.
Yeah.
Unafikiri kuna umuhimu gani wa kufanya interaction kama zile na mashabiki zako? Inaongeza nini kwako wewe?
Kwanza ina pande kama tatu hivi, ina pande tatu kama tatu ile jambo. Namba moja ni kutengeneza engagement ya karibu kati yangu mimi na fans ambao tuko nao, na aina yenyewe ya challenge ambayo niliifanya haikuwa challenge ambayo based on mashabiki wa Yanga tu, ilikuwa ni fan base yote.
Okay.
Mtu yote ambaye anakuwa mitandao ya kijamii anaweza akaengage na akaweza kupata ile nafasi. Lakini namba mbili ilikuwa ni nafasi nyingine ya kuonyesha jinsi gani mitandao ya kijamii unaweza kuitumia kutengeneza pia opportunities za kibiashara. Pale nilikuwa na sponsors wengi ambao walikuja kwa ajili ya kudhamini lile jambo. Ilikuwa ni ngumu kumfuata sponsors, bwana nataka nifanye kitu changu kama hauna idea. Nilikuwa na idea, nimeiweka vizuri kwenye mpango wake na wao wakaona kuna mali tukapata. Kwa nao wakaja wakapata. Lakini namba tatu iliweza kusaidia pia watu ambao walishiriki, wengine walikuwa na biashara zao wanafanya kwenye social media zilikuwa ziko chini, lakini baada ya kushiriki na wao pia walinufaika kwa maana ya kujulikana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi niliona ile package ilikuwa ina faida kwangu, Ina faida kwa sponsor ambao nimeshirikiana nao, lakini pia ina faida kwa washiriki ambao walishiriki. Ndio ile ile nguvu ya mitandao ya kijamii.
Ya mitandao ya kijamii.
Yeah.
Safi.
Nini kiliendelea baada ya kumpata yule mwanamke?
Kwani Ahmed, hatuja kuruhusu kuuliza maswali. Sawa.
Liko moyoni.
Limekukaa hapa.
What next? Ndio tume interact sasa. Na umesema sio mashabiki wenu tu, watu wote tume interact. Nini kiliendelea au what